Mimi kwa malalamiko yote naomba niwashauri wananchi waendelee kutembelea kwenye mamlaka yetu hapa ya maji safi na usafi wa mazingira ya mji wa Geita ili waendelee kupata majibu sahihi. Kuna kitengo cha kusikiliza kero za wananchi, huduma kwa mteja ni sehemu muhimu sana. Mteja anaweza kapata changamoto mbalimbali, lugha zikazungumzwa nyingi, lakini majibu sahihi waje kwenye mamlaka sahihi, waendelee kupata taarifa. Kama kuna bili, matatizo ya bili, labda kuna makosa unavyoona wewe umehisi kuna makosa, basi njoo watakusikiliza. Kitengo hiki ni muhimu na mteja ni mfalme katika huduma zote zinazotolewa katika mkoa wa Geita. Kwa mimi naomba niendelee kuwasihi wananchi waendelee kuiamini mamlaka yao ya maji ya mji wa Geita, lakini pia waendelee kuitumia katika kuleta kero zao mbalimbali. Ni mamlaka ambayo kwa muda mfupi imefanya kazi kubwa kuhakikisha mtandao wa maji unaongezeka katika mji wetu wa Geita, na ni vijana ambao wanajituma. Kwa hiyo mimi naomba kero zote wazilete kwenye mamlaka husika, watawasaidia, watapata huduma ya stahili.
Lakini tuna chanzo cha Ziwa Victoria, visima virefu, bwawa la Nyankanga na chemchemi. Lakini vyanzo vikuu ambavyo sasa hivi tunatumia ni vya visima virefu, maji ya bwawa la Nyankanga, hivyo ndio vyanzo vikuu. Kwa hiyo kama tunavyojua maji ya visima si yote ambayo yanakuwa na chumvi, lakini kuna baadhi ya visima vyetu takriban vitano maji yake yana chumvi kutokana na mwamba wa maji ambao umeweza kupatikana pale. Kwa hiyo ukiangalia si mamlaka hii yetu pekee yetu, lakini hata mamlaka ukienda ya miji mingine mfano Dodoma na mingineyo ambao wanatumia visima virefu, vile vile maji yana chumvi. Lakini hili sio changamoto kubwa kwa sababu tayari tuna vyanzo vingine vya chemchem na bwawa la Nyankanga ambao maji yake ni ya kawaida, lakini kuna baadhi ya maeneo wanatumia maji ya visima virefu ambayo yanakuwa ni maji ya chumvi. Lakini si maji ya chumvi exact kwa 100% kwa sababu kila aina ya maji, maji yoyote yale vile vile yana chumvi, lakini tunaangalia kiwango gani cha chumvi ambapo pale ambacho kipo. Kwa hiyo kikubwa tunaendelea kuwasihi wateja wetu waendelee kutumia maji yetu kwa sababu ni maji salama, ni mazuri katika afya ya binadamu, hasa katika matumizi ya kawaida kama kufua, kuoga, kupikia na kadhalika.